Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana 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 sana. Weekend njema watu wa Mungu. Natumai mnaendelea vizuri kwa neema za Mungu. Nami ni mzima. Kwa majina naitwa Zawadi Blandine. Unaweza ukaniita kansela ama daktari, mshauri ama daktari Zawadi kutoka shule la uzoefu. Leo nakuja na wimbo ambao nimeukuta tu kwenye simu yangu, ukanikumbusha mbali sana. Ni wimbo ambao unaamsha hisia za zamani na kuona kweli Mungu ni mwema na kweli Mungu ananipenda. Kiufupi ni wimbo kwa Kiingereza wanasema emotional sana. Lakini ombi langu katika yote, yani ni watu wapate kujua utamu wa kuokoka na kutochelewa. Wakati huo nauimba huu wimbo ni wakati nilikuwa nampenda Mungu sana na moyo wangu wote, lakini na maswali. Nilikuwa nasumbuliwa na kutazama filamu chafu, kitu ambacho nilikuwa nashindwa, mbona iwe mimi, mbona iwe hivi, nitokeje sijui. Lakini nikajua tu hamna jinsi nyingine nje na kuongea na babangu. Na ndipo nikaimba wimbo huu ikiwa kama tunazungumza na mwanga moyo wangu kwake kupitia wimbo huu. Na niliuimba kwa Kiingereza, ila nikajaribu, nikajitahidi samahani kama sauti itakuwa pumzi itakuwa imepiga sana, but nikajitahidi sana niweze ku translate kwa Kiingereza, ila unanikumbusha mbali sana. Ombi langu ni kama hujaokoka, tafuta kuokoka, usichelewe. Usichelewe, kuchelewa ni hatari sana. Kuna utamu katika Mungu, kuna utamu katika wokovu. Kimbilia hii nafasi ambayo Mungu anakuita kila wakati kwamba nipo hapa, nipo hapa na kusubiri. Kwa maana wengine japo tukujua wokovu, lakini tukujua tu kuna kitu tunakosa. Tujua nje pia na dhambi, kuna vitu vingi ambavyo tunatamani kuvijua kuhusu Mungu ambaye tunampenda. Mungu ambaye hatumjui, tupate kumjua kama vile Paulo alienda akawaambia watu, nimekuja kuambia kuhusu Mungu mnayemwabudu wakati hamjui. Kwa hiyo natumai wimbo huu utakubariki, natumai wimbo huu utakuinua. Na ni wimbo wangu wa kumshukuru Mungu, hata mwishoni nitajiongeza tu, sijaandika wala hata sikumbuki kwa Kiingereza niliimbaje, lakini nitaongeza, lakini pia hata kuomba kwamba roho ya mtu iweze kuokolewa siku ya leo, aliye katika maumivu ya aina yoyote ambapo unamtafuta Mungu kweli. Kama nilivyokuwa namtafuta Mungu, nilikuwa nateseka na vingi nje na dhambi hiyo, magonjwa, nilikuwa naumwaumwa, kichwa kinapiga mfululizo sielewi. Kwa hiyo nilikuwa katika nafasi ama kipindi ambacho niko tu nasema Mungu, najua ni dhambi hii, najua ni hiki, naomba tu nisaidie kutoka, najua nikitoka nitakuwa salama. Hilo tu ndio lilikuwa ombi langu. Ndio maana nikasema ni wimbo unaoamsha hisia kali sana kwangu, kwa sababu inanikumbusha kipindi hicho, inanikumbusha maumivu hayo, inanikumbusha nikiwa natamani yani Mungu kama angekuwa karibu nimshike miguu. Halafu sasa hivi naangalia huyo huyo Mungu amenijibu maombi yangu. Sasa hivi ni miaka kadhaa, 3 hivi nadhani, tangu nipate wokovu wake, nipate kuanza kuwa huru. Kwa hiyo inatia furaha sana sana, sijui nielezeje. Lakini natumai Mungu atakubariki na wimbo huu.
Katika jina la Yesu. Amen. Yesu mzuri na ninakuita, nipokee nilivyo, nifanye upya, natakutumikia leo na milele. Naja nilivyo, nitie nguvu. Nipokee nilivyo Bwana, unifanye upendavyo. Naja nilivyo Bwana, mimi ni wako. Nipokee nilivyo, nifanye upya. Naja nilivyo, nifanye upya. Katika magonjwa na kuchoka, maumivu yangu na huzuni, nipokee nilivyo, nifanye upya. Naja nilivyo, nifanye upya. Natamani kukusifu maisha yangu yote, nivyo nilivyo, nifanye upya. Hata na malaika wako huko mbinguni milele, nije naja nilivyo, nifanye upya. Nipokee nilivyo Bwana, unifanye upendavyo. Naja nilivyo, nilivyo Bwana, mimi ni wako. Nipokee nilivyo, nifanye upya. Naja nilivyo, nifanye upya. Katika magonjwa na kuchoka, maumivu yangu, huzuni yangu, nipokee nilivyo Bwana, naja nilivyo, nifanye upya. Pokee nilivyo, nifanye upya. Nipokee nilivyo, nifanye upya. Katika unyonge huu ninakuita, naja nilivyo, nifanye upya. Nifanye nistahili kukuona na kukuita Baba. Naja nilivyo, nifanye upya. Nipokee nilivyo Bwana, unifanye upendavyo. Naja nilivyo Bwana, mimi ni wako. Naja nilivyo, nifanye upya. Nipokee nilivyo, nifanye upya. Katika magonjwa na kuchoka, maumivu yangu, huzuni yangu, nipokee nilivyo, nipokee nilivyo, nifanye upya. Naja nilivyo, nifanye upya. Naja nilivyo, nifanye upya. Hivi nilivyo, nifanye upya. Yesu, hivi nilivyo, nifanye upya. Ni maombi yangu nilivyo, nifanye upya. Ni ombi langu nilivyo, nifanye upya. Yesu, hivi nilivyo, nifanye upya. Yesu, naja nilivyo, nifanye upya. Asante Mwokozi kwa kuniokoa, naja nilivyo, Umefanya upya. Asante Mwokozi kwa huruma zako, ulinijali ulivyo ukanifanya upya. Asante Bwana Yesu kwa wema na nguvu zako, kwa wokovu na badiliko. Asante Mwokozi, umenibadilisha. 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 Yesu, asante kwa wema wako, kwa uzuri wako, asante kwa wokovu wako Bwana ambao umenipa Jehova. Ninasema asante kwa kuwa Bwana wewe ni Mungu unayejibu maombi. Yesu, ninakushukuru sana. Moyo wangu hauachi kusema asante kwa kuwa wokovu huu Bwana umeniepusha na mengi sana. Ninasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu kweli unayesikia kilio cha watoto wako. Asante sana Bwana, asante sana. Kweli nikiangalia nyuma, nikiangalia na sasa, ninaona mkono wako mkuu sana. Ninaona nguvu zako, ninaona upendo wako. Ninasema asante sana. Asante Mungu wa kweli. Asante jemedali. Asante Baba, asante rafiki wa kweli. Asante rafiki mwema. Asante Yesu mzuri. Bwana, hata ambao wanatazama siku ya leo Bwana, klipu hii Bwana wanaoitazama, kama Bwana hajaokoka na anatamani Jehova, Bwana hilo ombi lake Bwana, kama ulivyonijibu mimi, ninaomba na yeye kweli aweze kukuona, aweze kukutana na wewe. Ninaomba Bwana upate kuokoa roho za watu watakaosikia clip hii Bwana, watakaosikiza wimbo huu Bwana, upate kuingia katika mioyo yao, upate kuwavuta katika upendo wako Bwana, wapate kuja na kuona uzuri uliopo ndani yako, na kuona amani iliyopo ndani yako, na kuona uhuru ulio zaidi ya uhuru uliopo duniani Bwana, ambao Bwana mwisho wa yote unaongeza na huzuni, unaongeza na kukata tamaa, unaongeza na maumivu ambayo Bwana mwisho wa siku unatamani hata kuondoa maisha yako. Lakini Jehova, waweze kuona, waweze kuonja uzuri wako, waweze kuonja wema wako, waweze kuonja amani hii yako ambayo ulileta moyoni mwangu Bwana. Leo hii badala ya kuimba na kulia kwa uchungu, ninashukuru sana. Ninasikia Bwana nikushukuru hata zaidi ya hapa. Najua Jehova hata maneno hayawezi kutosha. Hapo japo hayawezi kutosha Bwana, lakini ninasema asante, ninasema asante na nitazidi kushukuru sana kwa wokovu huu, kwa zawadi hii ya wokovu ambayo umenijalia katika maisha yangu. Ombi langu tu kuu Bwana ni kwamba utanisaidia na hata wengine Bwana niweze kuambia kwamba kwako kuna wokovu ulio mtamu sana, na wapate kuvutiwa na wapate kusogea kwako na kuonja huu uzuri ambao nimeuonja na kufurahia na kuona heri kweli. Asante Mwokozi, asante Jemedari, ninasema asante. Thank you Jesus. Amen, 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 amen. Natumai kweli takumebarikiwa na ambaye moyo wako kweli unatamani wokovu, unaweza ukanitafuta ama kwa Facebook yangu nitaweka link kwenye description, tukaongea, kwa sababu hakuna haja ya kuteseka wakati Yesu yupo na anaweza kaitoa mizigo yako bure. Duniani kuna gharimu, hakuna cha bure duniani, lakini Yesu alishatupa wokovu wake bure na tumeuonja. Ukishampokea basi mizigo yako anasema ataichukua. Kwa Kiingereza kidogo changamoto, lakini anasema, nadhani anasema nira yangu ni laini Na mzigo wangu ni mwepesi. Ehe. Kwa hiyo jitue, hey. Yaani toa mizigo yako uiweke kwake. Ukimpokea, yani ni kama umesema nimekuja, toa kila kitu ambacho kinanilemea, anakiondoa. Kama ni dhambi anaiondoa, kama ni mateso ya magonjwa anayaondoa. Kwa hiyo karibu sana kwa Yesu, natumai utakuwa umebarikiwa. Weekend njema, Mungu awabariki. Amen.